Gardien du Temple Zamu wa Fizi. Le 20 janvier 2026 Zamu. Moto epela. Bandugu yangu, tuko Kamanyola. Kamanyola kunatoka verbe moja wanaita division. Wenge Panzani kunakuwa vol 3 Mkamanyola. Groupe moja inakuwa na 3 groupe. Hii groupe tatu inapatikana msanse gani? M23 Rwanda, M23 Tutsi Congolais bale wanajitaka Banyamulenge, M23 les Congolais d'origine. Unacheza na mambo ya nchi bandugu yangu. Qu'est-ce qui se passe maintenant au niveau ya Kamanyola? Batusi ba Rwanda banapenda bajiimpose kama hii vita haikukui abakulombaka batu babasaidie, paske ni vita yabo balikuwa napangaka na banaifanyaka kila mara, na mipango yote natokaka ni kwabo na nguvu yote natokaka ni kwabo. Aba bote banakuyaka banakuwa sa vile ba servant, donc ni ba servant abareconnaître kuwa na accord na mutu fulani ya kusema sisi tutafanya hii vita sababu mwe mtakuya mtatufanyia hivi, c'est-à-dire tunaenda na mwe comme le servant, tukimaliza mission yetu kile kenye sisi tutamipa ndio ke mtabeba, na kama mpendi mnabakia vile vile. Alors inafika pale banakuta bote beko krakalize, wanapikwa kraka. Batusi ba Rwanda wanasema nini? Banasema ke hivi tushakuwa mu défaite déjà, hatuwezi itika tena n'importe qui congolais ule mwana aishi ku Kongo na Congolais tuchangie nabo tena njia hapa, ni kila batu badefendre maintérêts zabo. Son inatoka maintérêts zabo ndio maintérêts gani? Bakongolais wanauliza, les Congolais d'origine et les Congolais qui vivent au Congo, les soi-disant Banyamulenge banauliza sasa bale ba RDF maintérêts gani yenye si tutaprotéger kwenye tushamaliza réputation yetu yote kama vile Wakongomani tuisha imaliza, tunalaumiwa, tuliambiliwa tukusikia. Leo munataka kutuambia kila watu baprotéger maintérêts yabo, si tuprotéger intérêt gani? Batusi bakabambia kila watu wajijue kwenye wataenda. Rwanda sipokei mutu na kwenye mimi nilitoka sikutokaka na mutu. Bandugu yangu munifate kwa makini, Gardien du Temple za Mwafisi. Museme vile mwe munakia kutuingiza mshida na bandugu yetu, munakia leo kutuharibishia maisha yetu, hatuyui kwetu tutaenda na mwe mulikuwa na tupromettre kama si tunabamba Uvira, Fizi, Kalemie, Grand Katanga, c'est-à-dire Uvira, Fizi, Mwenga itakuwa ni terre yetu si Banyamulenge, itakuwa terre yetu si Banyamulenge. Sasa leo tunaishiwe ku mission, muko bakutuambia kile kitu ale mbuma inawaka. Mulingia njia moja, mutakabulana njia saba. Njo mapenzi ya Mungu. Bandugu yangu, niko nabambia kila siku hivi, kama uyakuwa mbele ya jaribu hautajua uwezo wa Mungu. Inabidi uguse jaribu ama jaribu ikufate ili uyue kama Mungu anaishi. Bila jaribu hautakuwa na ile ujuzi ya kujua kama Mungu anaishi. Ndo maana sisi wenye imani ya nchi yetu, sisi wazalendo wenye kupenda nchi yetu, tunajua kama jaribu tunayo katika nchi ya Kongo ni wale Watusi ambao walikuja kuishi pamoja na sisi, wanaitwa Wanyamulenge, ndo jaribu yetu. Sasa wakati tukishatambua hiyo ni jaribu, ni kusema ya kwamba bila wao kuwa pembeni yetu leo dunia haingetujua nguvu tunayo. Mimi ni Zamu Gardien du Temple Zamu wa Fizi. Masase kalipuka Kamanyola pa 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 pa, Bakongomani nasema hapa haitakuwa tena vita ya FARDC na bazalendo, sie njo tutamideloger. Batusi nabo wakasema kila kitu tulikuwa nafanya ni fond yetu, financement yetu, hamuna tana kile kitu mtatuambia. Mmo mko natuambia vile ale maketa pa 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 pa.
Aba huku aba huku. Hivi tuko na miambia mambo ya Kamanyola, kuko kan tatu ya bakongomani benye Kongo yabo, bale walikuwa wajinga hawakujua kile wako nafanya, ya wale Watusi wanaoishi Kongo wanaitwa Wakongomani na Watusi wanaoishi Rwanda, ndio kan tatu iko Kamanyola kwa sai. Sasa ni kusema ya kwamba watu hawakuwa naelewa, tuliwaambia wa ndugu zetu, hii ni nchi yetu. Ikikuwa tunakosana tukosane sisi kwa sisi na tutatengeneza sisi kwa sisi. Leo munaona gisi muko natukanwa na wale Watusi wa Rwanda, munaona na wale Watusi wa Rwanda tuliwaambia diplomasi inalipaka sana kuzidia lisasi ya kupika kubunduki diplomasi, sababu bongo bulikuwa natia wale Watusi wa Rwanda kule kumbele, ndo bongo ambao Felix Tshisekedi le président de la République alienda kuwatia bayana mbele ya dunia. Ni bongo wa milele ambao watu wako wanatambua kama hao watu ni wasema bongo, sababu ile bongo njo point fort yao ya maisha yao yote, fasi yote wanaikalaka. Tanzania wako, Somali wako, Burundi wako, fasi zote wanatumikisha uongo, kwa sababu ndo kazi ya wanelotike Watusi ni waongo sana. Sasa leo uongo unafika kumwisho, kila kitu kina mwanzo na mwisho, bandugu yangu. Sasa sisi hatutawafata wale wapigane wasipigane, si hatujui. Tunawaidia ya kwamba kama inatubidi siku ya ine tulale Bukavu, inatubidi siku ya ine tulale Bukavu, tutapita ni ver ver, kwa sababu tuliambia wa ndugu zetu hii nchi kama tuko naongea leo ni kwa sababu ya heshima ya hii nchi. Hatungelikuwa na hii nchi kama tuko naitwa wakimbizi. Kwa hiyo wandugu zangu, msihangaike sana, na tuko napongeza sana wazalendo pamoja na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa itiada ya kujua maana ya nchi. Na tuko naambia sisi kama vile wakongomani wenye nchi, hatuna tatizo na wageni wote wenye kuishi kati ya Kongo, hatuna nao tatizo, ila tatizo ni moja tu, usipoheshimu watoto wa nchi wenye nchi yabo, baba, sisi hatutatetewa na mtu mwingine, tutajitetea sisi wenyewe, tutakupiga, tutakupiga, sababu nchi inapasha kuwa na adabu. Nchi inapasha kuwa na wale wageni wenye kuwa wanaiogopa, sio wewe mgeni huyo utawale watoto wa nchi, haiwezekani. Ndio maana unakuta leo watu walianza kusema Kongo iko kama vile poubelle. Ni kusema ya kwamba sisi wenye nchi yetu tunaanza kugandamizwa, yaani kusema kunakuwa kudogo, sauti yetu haisikiliki tena kwa wale wageni. Wageni wanakuwa wanajifanya wao ndio wenye nchi, sisi ndio wageni. Kwa hiyo Kamanyola ilifika 20h, tunaanza kuona ngambo zote tatu, kila watu wanaanza kutafuta mabashi wainstalle macamp de réfugiés. Muinstalle macamp de réfugiés, mesi atui pale hakuna hata réfugié huyu moya. Fasi yote mutatia makambi, tutatupa drone. Drone itakuwa yulo na tutabombarde. Hatuna na lazima ya kambi ya kuikala Mkongo, kwa sababu sisi wenyewe tulitafuta vita, lazima muione vita maana yake nini. Tunakuta makambi na mabashe, tuna bombarde, tuko na bombarde sisi Wakongomani. Kwa hiyo ni machache kidogo nilikuwa kuambia wa ndugu zangu Gardien du Temple za Mwafizi, mambo iko na kwenda sawa pamoja na uwezo wa Mungu, sababu aliyetupatia nguvu, aliyetupatia inchi na aliyetupatia ile uwezo wa kuimiliki ni Mungu peke yake, na huyo huyo Mungu ndio iko natupatia solution ya nchi yetu. Asante sana.